Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kweli kweli, ukiweza kushuhudia wakiendeleza kile ambacho walichoweza kukifanya msimu uliopita. Hapa nazungumzia kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi wanaongoza juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na jumla ya idadi ya alama 13, ukiweza 17 kumrazi, ukiweza kushuhudia wakimwacha mpinzani wake kwa tofauti ya alama 3 kwa sasa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Sasa unafahamu kwamba Yanga kuna mchezo ambao wanakwenda kucheza wakitoka hapo wanakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, Yanga wameweza kudondokea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ambako huko sasa wakiweza kufanikiwa kuweza kufuzu mchezo huo, basi watatinga hatua ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi kama ilivyo kawaida. Sasa mchezo ambao wanakwenda kufuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold ambao wanakwenda kupiga kule jijini Mwanza tarehe 29 ya mwezi huu, wakiweza kufunga mwezi. Sijajua wataweza kufunga mwezi kibabe kumaliza kwa kupata alama 3 ama itakuwa vipi, utaweza kucheki mchezo utakuwaje. Lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho unafahamu kwamba Yanga mapema kabisa shirikisho la soka Afrika aliweza kuwapangia klabu ya Yanga kukutana klabu inaitwa Club African ya Tunisia kwenye hatua ya mtoano ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka kwamba hawa Club African ya Tunisia waliweza kucheza na Kipanga ya Zanzibar hapa Tanzania. Kipanga waliweza kutoa sare ya 0-0, lakini walipoelekea kule nchini Tunisia mambo yakaweza kubadilika, ambapo kwenye mchezo mmoja tu waliweza kufungwa goli 7-0. Unaweza kuona namna gani ambavyo hawa waliweza kukamia hii mechi na wako vizuri wanapokuwa katika maeneo ya nyumbani kwao. Kumbuka mchezo huu Yanga wataanzia nyumbani kwenye hatua hiyo ya kumaliza ugenini kama ilivyokuwa kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudan, ambapo Yanga wenyewe walianzia hapa nyumbani wakapata sare ya bao 1-1, lakini walipokwenda kule mambo yakabadilika ikawa ni 1-0, Yanga kaondoshwa kwenye mashindano haya. Kumbuka Yanga ana nafasi kubwa sana kuweza kufuzu kuelekea hatua ya makundi, kwa sababu hii klabu sio kwamba ni klabu ya kutisha kiasi hicho kwamba imeweza kuzidi uwezo wa klabu ya Yanga, lakini ukiweza kutizama ni kama zinalingana zote kutokana na ubora wao, ukiachana mambo ya kimiundombinu ambayo labda hii klabu Tunisia ya huko imeweza kupiga, lakini kwenye upande wa soka kwa sasa unaweza kusema ni kwamba wote wanalingana kutokana na rekodi ambazo wako nazo kwa kila mmoja. Kwa hiyo ratiba iko pale pale, utaweza kushuhudia kafu kama sio tarehe 1 ama tarehe 2, mchezo unaweza kwenda kupigwa na marudiano yanaweza yakawa ni Novemba 9, yani Tarehe 9 ya mwezi wa 11 ukiweza kushuhudia ndio itakapokuwa hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojili kwenye kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga.